Nam, ahlan wa sahlan na marhaban bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupe ahueni na kusalimu na nakukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo siku huu ni pamoja na jamii yatakiwa kushiriki kikamilifu kuondoa mfumo dume unaokwamisha ushiriki wa wanawake katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Uthman, karibu tuwe sote. Barabara kabisa mtazamaji, mchezo kwa utunzwa. Tuanze na habari za kitaifa na tuanzie huko bungeni jijini Dodoma ambako waziri wa madini Anthony Mavunde ameliambia bunge kwa sekta madini imeendelea kukua na kuwanufaisha Watanzania ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa mchango wake kwenye pato la taifa. Black Moses ana taarifa kamili.
Waziri Mavunde ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma ambapo ameeleza mipango ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2026/27 ili sekta ya madini iweze kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa.
Kuhamasisha shughuli za utafiti wa madini na uchimbaji wa migodi mipya na uanzishaji wa migodi mipya, kuimarisha usimamizi wa migodi ya uchimbaji, kuboresha mfumo wa usimamizi wa madini ya ujenzi na ya viwandani, kuisimamia utekelezaji wa sheria inayotaka migodi mikubwa kuajiri, kununua huduma na bidhaa kutoka hapa nchini na kuhamasisha ushiriki wa Watanzania katika mnyororo wa uchumi wa madini na kuendelea kuimarisha mazingira ya wezeshi ya kisera na kisheria. Aidha, wizara itahakikisha kuwa wawekezaji waliopewa leseni za uchimbaji wa madini wanaanza uzalishaji mara baada ya kukamilisha taratibu za matakwa ya kisheria.
Lakini pia Waziri Mavunde akabainisha mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo hapa nchini ili waweze kunufaika na sekta ya madini.
Serikali itaendelea kuitumia timu ya wataalamu yenye uzoefu wa masuala ya fedha, madini na sheria kwa ajili ya kutoa mapendekezo ya namna ya kuwawezesha wachimbaji wadogo kupata mitaji na msaada wa kiufundi. Hatua hii itawawezesha wachimbaji hao kufanya uchimbaji wenye tija na kunufaika zaidi kiuchumi. Aidha, wizara kupitia STAMICO itaendelea kuwalea na kuwaendeleza wachimbaji wadogo kwa kuwajengea vituo vya mfano katika maeneo yenye uchimbaji mdogo.
Baadhi ya wabunge wakapata fursa ya kujadili bajeti hiyo huku wakiitaka wizara hiyo kuyaangalia kwa jicho la tatu baadhi ya maeneo yenye changamoto.
Tunaomba sana muendelee kuilinda hii sekta vizuri ya uchimbaji ili wachimbaji wetu waweze kufanya kazi zao kwa uhuru, waweze kuchimba vizuri na malengo ya kwao na malengo ya serikali yaweze kutimia. Lakini jambo la pili yake niweze kukupongeza Mheshimiwa Waziri, uliweza kutekeleza yale maono ya Mheshimiwa Rais kwenda kuzifuta zile leseni za utafiti, leseni ambazo kwa muda mrefu zimeshikiliwa na watu zilikuwa hazijaendelezwa.
Kumekuwa na changamoto kubwa katika jamii yetu. Unakuta eneo hilo linazalisha madini mengi sana, lakini mazingira ya eneo hilo ikiwemo barabara, shule zinakuwa zinatia huruma sana, na wawekezaji wanakuwa hawawajibiki kusaidia maendeleo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo napendekeza Wizara ya Madini ije na mkakati, mje.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo tusonge mbele. Mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Zanzibar, Dr. Salim Slim amesema jamii ina jukumu kubwa la kuchukua hatua za kujikinga na maradhi ya malaria, huku akisisitiza kuendelea kutolewa kwa elimu ya afya kwa wananchi kuhusu ugonjwa huo unaotishia maisha endapo tahadhari hazitachukuliwa. Mwandishi wetu Abdullah Pando anafafanua.
Akizungumzia mafanikio ya kutokomeza malaria visiwani Zanzibar katika siku ya maadhimisho ya malaria duniani, mkurugenzi kinga Dr. Slim Salim amesema miaka 25 iliyopita kiwango cha malaria kilikuwa asilimia 40 na hivi sasa kimefikia asilimia 0.04.
Sasa hapa tulipo sasa hivi ndo pagumu zaidi.
Pagumu zaidi kwa sababu kwanza maambukizi yapo chini, lakini vile vile watu wengi hawajaumwa na malaria, hasa vijana wenye rika kuanzia miaka 25 kuja chini. Kama nilivyoeleza mwanzo, hakuna watu sasa hivi wenye uelewa mkubwa wa haya maradhi.
Aidha, amevitaja visa vya malaria vilivyopatikana kutoka mwaka 2023 hadi sasa.
2023 tulipata visa 19,065. 2024 tukapanda kidogo tukapata visa 22,102, na mwaka 2025 tumekwenda kwenye visa 17,118. Na kwa kweli ki average tumeshusha kwa asilimia karibu 35, na mwaka 2025 tulipoteza watu 9.
Meneja wa programu za kutokomeza malaria Zanzibar, Shija Joseph Shija, ameelezea mikakati ya kutokomeza malaria. Sambamba naye ni kiongozi wa timu ya mradi wa meza, Dr. Bakari Fakih.
Katika mwaka huu wa fedha tumepata takriban shilingi bilioni 1 kutoka serikalini kwa ajili ya mapambano dhidi ya malaria. Fedha hizi zitatumika katika kununua dawa za kuua viruirui kwenye madimbwi, zitatumika kuelimisha jamii, zitatumika katika kuhakikisha tunaenda kufanya upimaji wa wananchi au wanajamii katika makundi hatarishi ambayo tumeyataja.
Katika kuadhimisha siku ya malaria duniani tumeona kwamba kumbe kumaliza malaria Zanzibar kunawezekana, ingawa kuna hitaji ushirikishaji wa kila mmoja na uwajibikaji wake.
Wito umetolewa kwa kundi la wanaume kuwa na usimamizi imara katika familia zao kwa kujiimarisha kiuchumi ili wawe watatuzi wa changamoto zinazokabili familia na jamii inayowazunguka.
Wanaume!
Ni kongamano la wanaume lililofanyika jijini Mwanza lililoandaliwa na Taasisi ya Wanaume Tanzania chini ya mwanzilishi na rais wa taasisi hiyo Maxwell Shingoma.
Wanaume!
Hapa anaanza kueleza nafasi walionayo wanaume haswa kwenye familia na jamii ikiwa wanataka kuwa bora.
Kwamba mwanaume ameumbwa kwa ajili ya familia hiyo. Jitihada zako, mapambano yako, vita ulionayo ni kuhakikisha familia yako iko salama. Wewe ni provider, wewe ni mzalishaji, wewe ndiye mlinzi. Kwa hiyo tunapambana, tunajitoa kwa ajili ya familia.
Kongamano hilo lililohudhuriwa na wakufunzi mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam na ndani ya Mwanza wanasisitiza wanaume ni nguzo katika familia, hivyo wanapaswa kuwa na maamuzi sahihi ili waweze kupiga hatua.
Kimila, mwanaume wewe ndiyo maramala, yaani kwamba wewe ndiyo mambo yote hapa duniani. Mungu amekukabidhi mamlaka hapa duniani kwa ajili ya kuongoza na kulinda na kuithaminisha familia yako, ukoo wako na jamii kwa pamoja.
Kwa hivyo safari hii tumeianza ya wanaume hadi tuitimilize, tufanye mambo makubwa, mambo aula, mambo sheshe, mambo dungudungu. Tukiondoka watu wanasema hapa aliishi mwanaume fulani bin fulani.
Hauwezi kuwa shirika la misaada ukatatua changamoto zote za familia. Wezi. Kuna wakati jiibe.
Mgeni rasmi katika kikao hicho cha wanaume ni mbunge wa jimbo la Ilemela William Kafiti. Naye anaona ili wanaume watoboe wanapaswa kufanya kazi ili kujiimarisha kiuchumi.
Maisha ni kupambana. Maisha kama ni kupambana, shikilia pale uliposhikilia. Ukiona sehemu kuna fursa, ikimbilie fursa. Kikubwa tunahitaji kila mmoja afanikiwe. Sasa na sisi kama vijana ambao tayari bado tuna nguvu, na mkumbuke ujana wetu tulionao, wanaume wetu tulionao, kadiri muda unavyokwenda jua linazidi kuzama. Tupambane sasa hivi tukiwa na nguvu, na mimi kama vijana wenzenu nitaendelea kuwatia nguvu, tutaendelea kushirikiana, kila mmoja atoboe.
Kongamano hilo linafanyika kwa mara ya kwanza jijini Mwanza. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Asante sana Sharifa Suleiman kwa taarifa hiyo.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Dr. Riziki Pembe Juma amewataka Watanzania kuendelea kulinda, kutunza na kuthamini muungano ulioasisiwa na viongozi waliopita, marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Aman Karume.
Akizungumza katika ufungaji wa maonyesho ya maadhimisho ya miaka 62 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Dr. Riziki Pembe Juma amesema kila mwananchi ana wajibu wa kuhakikisha muungano huo unakuwa imara na kuleta maendeleo katika nchi.
Kwa hii basi niombe sana kwetu tuendelee kuitunza hazina tulionayo, tuendelee kutunza muungano wetu ambao ni tunu. Kuna wenzetu wengi ambao wangetamani kuwa nao, lakini kwa bahati mbaya sana hawana. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia kwa miaka 62 hii tunazungumza, tunatamba, tunaringa, tunajidai tukiwa ni muunganiko mmoja ambao bado tunaendelea kuishi vizuri, tunasikilizana na maendeleo tunayaona yako pande zote mbili za muungano wetu.
Aidha, amepongeza ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kuandaa maonyesho hayo yaliyozikutanisha taasisi mbalimbali kutoka serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Hii ni kuonesha kwamba sisi Tanzania serikali zetu mbili zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa ofisi ya makamu wa pili wa rais, naibu katibu kwa hapa, kwa niaba yenu nyote, hongereni sana sana sana.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Salhina Mwita, amesema muungano umeimarisha mahusiano ya kijamii, kiuchumi na kisiasa sambamba na kujenga soko kubwa la fursa la kimaendeleo kwa kila Mtanzania.
Muungano wetu una uhusiano wa damu na utamaduni na ndoto za pamoja. Kwa miongo 6 na miaka miwili sasa, ambao ni miaka 62, tumeonyesha ulimwengu kuwa nchi hizi mbili zinaweza kuwa kitu kimoja bila ya kupoteza utambulisho wao. Muungano ndio nguzo huru, ndio nguzo kuu ya utulivu wa nchi yetu.
Maonyesho ya miaka 62 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yalianza Aprili 21 na kumalizika Aprili 26, ambapo ni mara ya tatu maonyesho hayo kufanyika tangu kuanzishwa kwake. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Na kwingineko, jamii imetakiwa kushiriki kikamilifu katika kuondoa mfumo dume unaokwamisha ushiriki wa wanawake katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuleta usawa ili kuweza kufikia maendeleo kuanzia ngazi ya familia. Mwandishi wetu Beatrice Gerald ana taarifa hii.
Mwanasheria wa TAWLA mkoa wa Arusha, Neema Ahmed, ametoa rai hiyo katika semina maalum iliyoandaliwa na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA mkoa wa Arusha na kukutanisha makundi ya wanaume vinara wa usawa wa kijinsia kwa lengo la kujadili athari zitokanazo na mfumo dume.
Sababu mfumo dume una athari kubwa sana, yaani unamfanya mwanamke ajione kwamba siwezi bila ya kuwa na mwenza wangu. Unaweza kukuta mwanamke ananunua ardhi lakini anaona siwezi kuweka jina langu, bora niweke jina la mume wangu. Au wananunua wenza wawili, lakini kulingana na malezi au tuseme mfumo dume kwamba tumezoea kwamba atakayemiliki ni mwanaume, basi wanaandika tu jina la mume na sio jina la mwanamke. Kwa hiyo hiyo sasa inafanya pale kunakuwa hakuna usawa. Ile ni mali ambayo imepatikana baina ya wenza wawili, lakini inasoma hati ya mwanaume peke yake.
Naye afisa sheria TAWLA mkoa wa Arusha, Anna Mwekani, anabainisha kuwa ili kuwapo kwa amani kuanzia ngazi ya familia, ni vyema kundi hili la wanaume likapaza sauti kwa wanaume wenzao juu ya umuhimu wa kuandaa mirathi.
Kwa hiyo sisi tunaishauri jamii, japokuwa jamii mara nyingi inaogopa sana kuandika wosia, ikiamini kwamba unapoandika wosia ni kama vile unajipangia kifo chako. Yaani kwamba ukishaandika kwamba kuanzia sasa hivi naandika wosia wangu, japokuwa wosia ni siri, basi ni kama unajichuria. Hapana, hiyo ni mila potofu.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya Meru, Lulu Nkia, na mwenyekiti wa kitongoji cha Ilkiroriti Elias Laiza wanaeleza athari za mfumo kandamizi na madhara yake kwa vizazi vijavyo.
Mara nyingi kwenye mifumo ya mfumo dume, mwanamke anafanyiwa ukatili kama vile wa kimwili, wa kingono, wa kihisia, hata wa kiuchumi. Kwa hivyo mtoto wa kiume anapokuwa anamuona babake akifanya ule ukatili, anaweza kufikiri hiyo ndio njia sahihi ya maisha.
Kwa hiyo nadhani mimi nianze tu kwa kusema na Kuiasa jamii, hasa jamii yangu ya Kimasai, kwa sababu sisi kwa kweli tuna mfumo dume kwamba siku zote sisi tunaona mwanamke ni mtoto kama watoto wengine walioko nyumba, kumbe sio kweli. Lazima tuondokane na mfumo huo na tuingie sasa kwenye mfumo ambao sasa tunaongozwa na sheria.
Semina hii inakutanisha makundi ya wanaume pamoja na maafisa wa ustawi wa jamii kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha kama moja ya jitihada za wadau katika kuhimiza usawa wa kijinsia ndani ya jamii. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Tazamaji, tukiachana na taarifa hiyo turejee hapa Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Ng'wilabuzu Ludigija, ameongoza mamia ya wakazi wa wilaya hiyo kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya Muungano.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Ludigija amesisitiza umuhimu wa kudumisha utamaduni wa kufanya usafi wa mazingira kwa ustawi bora wa mazingira na viumbe hai, na kwamba wilaya hiyo imeamua kutumia maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa kufanya usafi kwenye kata 30 za wilaya ya Kwimba ili kuchochea ustawi bora wa viumbe hai.
Tukiwajengea kuchukia uchafu na kupenda usafi, maana yake tunakuwa kwa njia moja au nyingine, kwanza tunapambana na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha maradhi kwa wananchi. Katika kipindi cha mvua ambazo huwa zinanyesha nyingi sana kwenye wilaya yetu, tunapokuwa tuna mazingira ambayo ni machafu, hicho huwa ni kichocheo cha magonjwa ya mlipuko, na unajikuta serikali inatumia fedha nyingi kutibisha wananchi wake, lakini wananchi nao wanapoteza muda mwingi kujitibisha badala ya kufanya kazi.
Aidha, Ludigija amesisitiza umuhimu wa kuenzi Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya kiuchumi.
Tukisha kuwa katika mazingira ambayo ni ya amani na umoja na mshikamano, maana yake itatuwezesha kufanya kazi hata kama kuna changamoto sehemu zingine, sisi wananchi wetu wanaendelea kuingiza kipato. Kwa hiyo hilo ndiyo jambo ambalo nataka niwawasi yeyote, kama ni mtu na mtu, kama ni jamii na jamii, kama kuna jambo lolote ambalo ni mgogoro, sisi tupo viongozi.
Miongoni mwa washiriki wa zoezi la usafi wa mazingira wamesema amani ndio msingi wa ustawi wa jamii na maendeleo ya kweli, hivyo ni muhimu kuienzi tunu hiyo iliyoasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abedi Amani Karume mwaka 1964.
Kwa kweli nilikuwa napenda kuwashauri wananchi wenzangu tuwe na desturi ya kufanya usafi, tupende usafi, tuchukie uchafu.
Sisi kama sekta binafsi tunaahidi kuendelea kuulinda muungano huu. Tunaomba sana serikali zetu ziendelee kuulinda huu muungano kwa sababu imekuwa ni tunu.
Kwa mwaka huu kauli mbiu inasema amani, umoja na mshikamano ni msingi wa maendeleo endelevu. Niwashukuru sana kufika kwenu.
Hata hivyo, wilaya ya Kwimba imejiwekea utaratibu wa kufanya usafi wa mazingira kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na kuhakikisha maeneo yote yanakuwa safi na salama ili kukabiliana na hatari ya kutokea kwa magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Adam Ruhomwa, Star TV.
Wakati hayo yakiendelea hivyo, watumishi idara ya afya halmashauri ya Tarime vijijini wameaswa kuendelea kufanya kazi kwa weledi ili wananchi waweze kupata huduma bora. Taarifa kamili na Frankios Cleophas.
Msisitizo huo unatolewa na mkuu wa wilaya Tarime Meja Edward Gowere wakati akikabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 39 ili kuongeza ufanisi wa kazi katika zahanati na vituo vya afya halmashauri ya wilaya Tarime vijijini.
Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwa kuridhia kuidhinisha fedha hiyo ambayo inaenda kuhudumia Watanzania wanatarime. Lakini zaidi kipekee ni kupongeze mwenyekiti wa kamati. Umekuwa mshawishi mzuri na umeweza kuforesee requirements ambazo tunazihitaji kwa sasa. Sasa leo tunakabidhi hizo printer 45 lakini na fingerprint 20 zenye thamani ya shilingi milioni 39. Sio hela kidogo, ni hela nyingi. Niwaombe sasa ninyi ambao mmepewa dhamana kwenda kuzitumia kwa ajili ya Watanzania, twendeni tukatunze vifaa hivi.
Aidha, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Tarime Amini Vasomana anapongeza madiwani kuridhia bajeti hiyo, huku mwenyekiti wa kamati ya huduma ya jamii Tiboche Richard akasisitiza utunzaji wa vifaa hivyo.
Halmashauri nzima, mwenyekiti, Wa halmashauri na baraza lake kwa kutuwekea bajeti ambayo ingeweza kukidhi matakwa ambayo wananchi wetu wanategemea kuyapata. Na hili ni jambo muhimu sana, na hasa katika kipindi hiki cha kuleta tabasamu kwa wananchi wetu wa Tarime DC.
Wananchi wetu wamekuwa wanalalamika sana kwenye zahanati, vituo vya afya. Ni kweli changamoto zipo, lakini imani yetu kwamba kwa uadilifu mlionao, hizi mashine mtaenda kuzitumia kwa uweledi, kwa ufanisi, ili ziweze kuongeza mapato, lakini kuwasaidia nyinyi wakati mwingine kuondokana na zile changamoto za moja kwa moja kutoka kwa wananchi. Ni kweli kwamba idara yetu ya afya pamoja na changamoto ambazo inazo nyingi, lakini kwa miaka miwili mfululizo imekuwa inaongoza pia kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kupitia vituo vyetu. Kwa hiyo sisi kama idara tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Nikiripoti kutoka Tarime mkoani Mara, Frank Cleophas, Star TV.
Baitul Mal Tanzania imetoa jumla ya shilingi milioni 50 za zaka kwa wanufaika 100, hatua inayolenga kupunguza makali ya maisha na kurejesha tabasamu kwa kaya zenye mahitaji maalum, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa nguzo muhimu ya dini na kutoa huduma kwa jamii.
Miongoni mwa wanufaika ni wajasiriamali wadogo wakiwemo waliopata janga la kuunguliwa na vibanda vyao katika soko la Ubungo Mawasiliano, familia zilizoathirika na mvua katika kijiji cha Doda wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, pamoja na wagonjwa, wanafunzi, wafungwa na wenye madeni. Akizungumza wakati wa ugawaji wa zaka jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania TAMPRO Haji Mrisho Rubibi amesema shughuli za Baitul Mal zinaunga mkono jitihada za serikali za kupunguza umasikini kwa kuwawezesha watu wenye kipato cha chini kupata mitaji na kukuza biashara zao, na matokeo yake wanakuza uchumi na kujenga mshikamano wa kijamii.
Tunaunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa sasa inaongozwa na Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tunataka tujenge uwezo ili kukuza kipato cha wananchi na hivyo kuinua maisha ya kila Mtanzania na kila mwanajamii. Kwa tumekutana hapa leo kwa ajili hiyo kugawa zaka shilingi milioni 50 kwa wastahiki wapatao 100, na hili litakuwa ni zoezi endelevu.
Aidha, matajiri na wengine wenye vipato wameombwa kulipa zaka zao kupitia Baitul Mal ili wazitakase mali zao na kusaidia walengwa kujikwamua na umasikini na changamoto nyinginezo.
Sasa zaka, nguzo hii ya Kiislamu inakuja sasa kumtaka yule ambaye anayecho aliyekuwa nacho cha ziada, akifikia kiwango fulani, basi atoe sehemu ndogo ya ile mali yake ili waweze kusaidiwa hawa ambao hawana uwezo wa kupata mahitaji yao ya lazima.
Tunaamini kwamba kwa utaratibu huu ambao watu wa Baitul Mali wamesema kwamba utakuwa ni endelevu, yani kila watakapokuwa wanagawa zaka watakuwa wanaangalia na wafungwa, tunaamini kwamba itasaidia kupunguza tatizo la hao watu walioko kule gerezani.
Ni mmoja kati ya waathirika kwenye soko la lililoungua Ubungo Mawasiliano stendi. Kipindi soko linaungua nilikuwa sina mwelekeo kabisa, nilikuwa naona kabisa yani hapa sina tegemeo, lakini kupitia hii zaka niliyopatiwa leo naweza kuanzisha upya biashara yangu.
Baitul Mal Tanzania ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na jukumu kuu la kukusanya na kugawa zaka, na mwaka 2022 ilipewa msukumo mpya, na tangu hapo imekusanya zaidi ya shilingi milioni 120 na kuzigawa kwa wahitaji wanaostahiki. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Asante sana Angela Matayo kwa taarifa hiyo. Na makamu mwenyekiti wa baraza la madiwani ya halmashauri ya wilaya Malinyi Liko Venance Likomo ameagiza halmashauri hiyo kuhakikisha suala la kupata ushirika na kuitaka halmashauri kuhakikisha suala hilo linafikia tamati na halmashauri hiyo inakuwa na ushirika wake.
Makamu Mwenyekiti Likomo amebainisha hayo katika baraza la madiwani ya halmashauri hiyo ambalo limepitisha taarifa za kamati ya robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2025/2026.
Limekuwa likizungumzwa sana na sasa hivi madiwani mmeamua kuchukua hatua ya kuhakikisha hili swala sasa linakuwa jukumu la halmashauri na kuelekea kupata chama chetu kikuu cha ushirika. Mimi nasema niko pamoja na nyinyi na wataalamu wetu mtusaidie.
Sisi kazi yetu kutafuta nia ya wananchi, lakini na nyinyi wenzetu mnatakiwa mtusaidie kitaalamu. Tunataka tupate chama cha ushirika, ndio hoja yetu sasa. Kwa hiyo afisa ushirika na wataalamu wenzio, muhakikishe mnatusaidia mazingira wezeshi ya kuhakikisha sisi tunaenda njia sahihi ya kufanikiwa kupata chama cha ushirika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Malinyi Sebastian Waryuba amesema chama cha ushirika ni muhimu kwa sababu wilaya hiyo inategemea kilimo, hivyo kuwepo kwa chama cha ushirika kitasaidia wakulima.
Usitarajie tuanze kutafuta madini kuyatafute hapa tupatie fedha za halmashauri. Ni ngumu ndugu zangu waheshimiwa madiwani. Hata hatuna. Kwa mfumo huu tuliokuwa nao wa kilimo na ushirika ndio mfumo unaweza kututoa, lakini unahitaji usimamizi thabiti, wenye nguvu, wenye maono, uaminifu, bila rushwa, bila mizengwe, mambo yaende vizuri.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Malinyi Christina Chacha amesisitiza chama hicho cha ushirika kujikita katika kuona fursa mbalimbali sio tu kwa wakulima bali pia kwa wafugaji.
Na kutoa ruhusa ya kuchinja. Kuhusiana na suala sasa la kusema kwamba tunajenga sehemu maalum kila mnada kwa ajili ya machinjio, hiyo ni swala lingine, tunaweza tukakaa tukajadili kwa vikao.
Taarifa za kamati zilizowasilishwa ni pamoja na kamati ya fedha, uongozi na mipango na kamati ya afya. Kikao hicho kilisisitiza usimamizi wa miradi na maandalizi ya mbio za Mwenge.
Mtazamaji, na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapo utakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Ile ofa la kibabe linaendelea ndani ya Star Times. Mteja wa Star Times Antenna lipa nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi, tukuboost kwenda mambo bure mwezi mzima, na ukilipa mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi tutakuboost kwenda uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata ofa hadi siku 5 zaidi bure, huku kupitia ST Swahili ukifurahia tamthilia mpya kabisa ya Reborn kila siku saa 3:45 usiku bila kukosa Lavender Fields. Ushuhudie mwanamke aliyesalitiwa na kuibiwa mtoto wake akirudi kulipiza kisasi kila siku saa 3 kamili usiku. Watoto nao wanaendelea kuenjoy katuni kibao kama vile SpongeBob na Boonie Bears kwa lugha ya Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10:15 jioni kupitia ST Swahili. Pata burudani zote hizi kiganjani mwako kupitia Star Times On App inayopatikana Play Store na App Store. Star Times, lipa tukubusti zaidi.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu, huu ni usawa jicho letu mkoani. Tuelekee huko mkoani Dar es Salaam. Wakazi wa mtaa wa Kombo kata ya Vingunguti na mtaa wa Mtambani kata Tabata wilayani Ilala jijini Dar es Salaam umeiangukia serikali na kuiomba iwajengee kivuko ili waweze kupita kwa urahisi mto Msimbazi, kwani kwa sasa wanalazimika kupita kwa miguu ndani ya maji, hali inayohatarisha usalama wa maisha yao. Mwandishi wetu Adam Luhomwa amefika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Linaposikika jiji la Dar es Salaam katika fikra na mitazamo ya watu wengi hudhani pengine jiji hili halikabiliwi na changamoto yoyote, lakini hali si shwari kwa wakazi wa mtaa wa Kombo kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam. Kama unavyofahamu, mto huu ni mto Msimbazi. Mto huu umekuwa ukiunganisha kati ya wakazi wa maeneo haya ya huku Tabata na huku kata ya Vingunguti. Wakazi wa eneo hili wanasema wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kuvuka eneo hili, na kilio chao kikubwa ni kupata kivuko, aidha ni daraja au vinginevyo, ili waweze kurahisisha shughuli za kijamii na kiuchumi.
Hapa tungetengeneza hata kama kivuko tu kidogo tu, kwa sababu wakati mwingine kina mama tunaonea huruma, mvua kidogo ikinyesha hapo tunaona kina mama hapo wamejazana kibao wanasubiri watoto wao kutoka wapi? Kutoka shule. Lakini hapa pangetengenezwa hata kama kivuko kidogo tu, Watoto wangevuka hapa kwa sababu hii ni hapa watoto wote, shule ya sekondari kubwa iko huku, shule ya msingi kubwa iko huku, watoto huku wote wanategemea kusoma huku.
Hospitali ni hapo Tabata, ndo tunatakiwa tupite hapa. Maji yakijaa hospitali watu hawaendi, inabidi wasubirie kwanza maji yapungue ndo wapate kwenda hospitali. Natukera sana kwa hilo. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia atusaidie kwa hilo.
Kwa kweli changamoto hapa ni kubwa sana. Kama hivyo unavyoona, changamoto hii inaashiria mpaka kuna kipindi hata watoto wanashindwa kwenda shule, kwa sababu hii ni njia kubwa sana ya watoto kwenda shule, na kuna kipindi hapapitiki kabisa hata kutembea kwenye maji kama hivi.
Hawa ni wakina mama ambao wanalazimika kuvuka mto huu kwa miguu, na hapa kuna wavushaji. Kama utahitaji kubebwa kwa ajili ya kuvushwa upande wa pili, basi utalazimika kulipa shilingi 500, na kama ni kwa mtoto atalazimika kubebwa kwa shilingi 200. Kwa hiyo eneo hili linahitaji kutupiwa jicho la tatu kwa ajili ya kupata kivuko eneo hili ili kurahisisha kadhia ambayo imekuwa ikijitokeza hapa kwa miaka na mikaka.
Tumepata changamoto sana jamani, yani ndio unakuta kama hivi mpaka tubebwe, unakuta maji yakiwa mengi hamna watu wa kutusaidia hapa kutubeba. Kwa hiyo inabidi sasa tunagailisha shughuli zetu ambazo huwa tunakuwa tunafanya. Tunaomba watu watusaidie kutatua hii changamoto, yani kwa vyovyote vile, kama ni kututengenezea vizuri, kama kutuwekea daraja hivyo.
Hivyo serikali tulikuwa tunaiomba kwamba ingetujaribu kutuwekea kivuko ili nao watu wakafanya huduma zao, kwa sababu kuna wanafunzi kaka ambao wanaishi huku wanasoma Tabata na kuna wanafunzi wanaishi Tabata wanasoma huku Vingunguti.
Sisi tunaomba serikali itusaidie, Mama Samia Suluhu atusaidie.
Afisa wa mazingira halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Shabani Manzi amekiri kuwa kadhia hiyo imekuwa ikiwatesa wakazi wa kata ya Vingunguti na Tabata na kwamba ni kweli wanastahiki kupata kivuko.
Unajisikia vibaya kwa mtu yoyote, yani unapenda kwamba uone kuna kivuko anakitumia cha kwenda upande wa pili. Vivuko ambavyo vipo hapa vile vikubwa ni viwili vya madaraja makubwa ambao ni pale Vingunguti Machinjioni na lile daraja kubwa la pale Mandela Road. Kwa hiyo mto ukijaa, mtu anayetaka kwenda upande wa pili wa mto Msimbazi, manake kwa kutokea Vingunguti hana budi lazima apite kwenye daraja la kule Vingunguti Machinjioni au apite kwenye daraja la Mandela Road.
Kilio kikubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusaidiwa walau wapate daraja ili waweze kuvuka maeneo haya kwa urahisi na kuendeleza uchumi wa kila siku. Nikiripoti kutoka mto wa Msimbazi, mtaa wa Kombo, kata ya Vingunguti, jijini Dar es Salaam, mimi ni Adam Luhomwa wa Star TV.
Nilikuwa natamani nione mpaka mwisho. Je, nawe Adam ulibebwa ama vipi? Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa habari za biashara na uchumi zitafuata. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu katika habari za biashara na uchumi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kufungua tamasha la uwekezaji Zanzibar 2026 litakalowakutanisha zaidi ya washiriki 500 wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kukuza uwekezaji nchini. Taarifa kamili na Athumani Mihula.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Waziri wa Kazi na Uwekezaji Zanzibar, Sharif Ali Sharif amesema tamasha hilo ni jukwaa muhimu la kuvutia mitaji mipya na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Amesema serikali imeweka mkazo katika sekta za kimkakati zitakazochochea ukuaji wa uchumi ikiwemo uchumi wa buluu, utalii wa hadhi ya juu na usafiri wa anga.
Tamasha hili linatarajiwa kuleta zaidi ya washiriki 500 kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo wawekezaji wa kitaifa na kimataifa, watunga sera, wafanyabiashara wakubwa, washirika wa maendeleo pamoja na wanadiaspora. Tamasha hili linalenga kutanua wigo wa uwekezaji Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika sekta ya uchumi wa bluu, afya, usafiri wa anga, uzalishaji viwandani, usafirishaji wa baharini, utalii wa hadhi ya juu yani high end tourism na nyumba za biashara.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, TISEZA, Jared Terry amesema ushirikiano wa kiuchumi kati ya pande mbili za muungano umeendelea kuimarika, hali inayochangia kuongezeka kwa uwekezaji nchini.
Tumetoka mwaka 2020 10% kufikia mwaka 2025 50% ya wawekezaji tunaowasajili ni wawekezaji wa ndani au wawekezaji wa ndani wanaofanya joint venture na wawekezaji wa nje. Kwa mara ya kwanza katika robo ya kwanza ya mwaka huu namba hiyo imefikia 54% ya wawekezaji ambao tunawasajili.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA Saleh Saadi Mohamed amesema mafanikio ya tamasha la mwaka 2025 yameongeza kasi ya usajili wa miradi mipya ya uwekezaji 135 yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 750.
Miradi yenye thamani zaidi ya dola 430 ilisajiliwa Pemba. Hii kufanya zaidi ya 55% ya thamani ya miradi iliyosajiliwa katika kipindi cha mwaka 2025 inakwenda kuwekezwa Pemba.
Tamasha la uwekezaji Zanzibar 2026 litafanyika kwa siku tatu kuanzia Juni 3 hadi 5, likiwa na shughuli mbalimbali ikiwemo maonyesho ya uwekezaji, majadiliano ya ngazi ya juu, mikutano ya kibiashara kati ya wafanyabiashara pamoja na ziara ya kutembelea miradi ya kimkakati ya uwekezaji. Athmani Mihula, Star TV, Dar es Salaam.
Asante sana Athmani Mihula kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, tutakaporejea habari za mataifa mbalimbali zitakujia hapa na tutaanzia huko nchini Iran.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi. Kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Mtazamaji, karibu sana katika habari za mataifa mbalimbali. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Sayyid Abbas Araghchi ameanza ziara muhimu mjini Moscow, Urusi, wakati juhudi za kuhuisha mazungumzo ya amani kati ya Tehran na Washington zikionekana kukwama. Charles Machugo ametuandalia undani wa habari za mataifa mbalimbali.
Baada ya msururu wa diplomasia ya kikanda kusambaratika kwa mazungumzo yaliyotarajiwa kufanyika nchini Pakistan, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Sayyid Abbas Araghchi anaendelea na juhudi za kuisaka suluhu ya vita baina ya Marekani na Israel dhidi ya taifa lake. Kabla ya kufika Urusi, Waziri Araghchi alifanya ziara nchini Oman na baadaye akaelekea Islamabad na sasa amewasili mjini St Petersburg, Moscow, Jumatatu hii kwa mazungumzo na Rais Vladimir Putin. Hata hivyo, juhudi za kuanzisha tena mazungumzo kati ya Tehran na Washington zilipata pigo mnamo Jumamosi baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kufuta safari za wajumbe wake Steve Witkoff na Bwana Jared Kushner waliotaraji kwenda Islamabad kwa mazungumzo hayo. Rais Trump amesema iwapo Iran inataka mazungumzo, wanaweza kwenda kwao, akimaanisha Marekani, au wanaweza kumpigia simu, akisisitiza kuwa Marekani haitoshiriki mazungumzo yasiyokuwa na tija. Tukiangazia Marekani. Ndani ya mwisho mwa juma lililokwisha, Rais wa Marekani Donald Trump na makamu wake JD Vance pamoja na maafisa wengine wa serikali wamenusurika kuuawa katika shambulizi la ghafla baada ya kukimbizwa katika eneo salama baada ya milio ya risasi kusikika kwenye ukumbi ambapo walikuwa wakihudhuria hafla moja jijini Washington. Baada ya tukio hilo, Rais Trump amethibitisha kuwa mshukiwa aliyekuwa amejihami kwa bastola amekamatwa, huku akichapisha picha zake kwenye mitandao yake ya kijamii.
Licha ya kutokea kwa tukio hilo la kufyatua risasi, Rais Trump amesisitiza kuwa atapanga tena hafla nyingine na wanahabari wanaofanya kazi katika ikulu ya White House katika kipindi cha mwezi mmoja. Ikumbukwe Rais Trump aliwahi kulengwa katika jaribio la mauaji wakati akiwa kwenye mkutano huko Butler, Pennsylvania mnamo mwaka 2024. Miezi michache baadaye, mtu mwingine alikamatwa na walinzi wa Trump akiwa na nia ya kumuua wakati alipokuwa akicheza mchezo wa golf kwenye uwanja wa golf wa West Palm Beach. Eneo hili la Washington Hilton ambapo hafla hii imefanyika ilikuwa ni mahali ambapo rais wa zamani wa Marekani kutoka chama cha Republican Ronald Reagan alipigwa risasi na mtu aliyekuwa na nia ya kumuua mnamo mwaka 1981. Kwingineko, rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameteuliwa na chama chake cha CNDD-FDD kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 57 hivi sasa ameongoza taifa hilo tangu mnamo mwaka 2020 kufuatia uchaguzi ambao ulifanyika kumrithi Pierre Nkurunziza ambaye alifariki katika kipindi hicho. Chama hicho kimesema Ndayishimiye ndiyo chaguo lao kuwania kuteuliwa kuongoza kwa muhula mwingine wa miaka 7. Tangazo hilo linatolewa wakati huu mpaka sasa tume ya uchaguzi nchini humo ikiwa haijatangaza tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi huo. Tangu achukue madaraka, Ndayishimiye amekuwa akisitasita kati ya kufungua serikali ili kupunguza ushawishi wa majenerali wenye nguvu au kuongeza udhibiti wa chama hicho madarakani. Licha ya ahadi ya kuifungua nchi hiyo na kuruhusu uhuru wa maoni na habari, mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwamo Umoja wa Mataifa wamemnyoshea kidole Ndayishimiye kwa kuendeleza vitendo vya ukandamizaji dhidi ya wakosoaji wake. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Utawala wa kijeshi nchini Mali umetangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa baada ya kuthibitisha kifo cha waziri wa ulinzi Sadio Kamara aliyeuawa nyumbani kwake mjini Kati wakati wa mashambulizi ya kundi la waasi. Msemaji wa serikali ya Mali Brigedia Jenerali Issa Ousmane Coulibaly, ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani, amethibitisha kifo cha waziri wa ulinzi Sadio Kamara katika shambulio la gari lililokuwa limetegwa bomu. Kaskazini mwa nchi, waasi wa Tuareg wanaoungwa mkono na makundi ya wanajihad wamechukua udhibiti kamili wa jiji la Kidal, ambapo mamlaka ya kiraia na kijeshi na Mali zimeamua kuondoka, kama vile wanamgambo wa kundi la mamluki la Urusi la Africa Corps kufuatia mazungumzo.
Asante sana Charles Machogo kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa tutakuwa tukidunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
It's Victor Gyökeres for Arsenal. Scores! Victor Gyökeres draws Arsenal level, and they can put the disappointing start behind them.
Thread chance. Couldn't get it away from Pickford. Here's Gakpo. It's a lovely thread. Here's Mohamed Salah! New Merseyside derby ground. Delivery now. Van Dijk! Liverpool's captain comes to the fore and wins the first ever derby at the Hill Dickinson for Liverpool. Just when you need the biggest of characters, Liverpool's biggest character of all is the hero.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Uongozi wa chama cha soka mkoa wa Morogoro MRFA umesema kukamilisha kwa maelekezo ya bodi ya ligi kuu nchini kuboresha uwanja wa Jamhuri mkoani humo kutaiwezesha uwanja huo kutumiwa na timu ya Mtibwa Sugar kwenye michezo yao ya nyumbani ligi kuu ya NBC. Omari Hussein kutoka Morogoro ana taarifa hii.
Mtibwa Sugar itaanza kutumia uwanja huo kwa michezo miwili ya Mei mwaka huu Dhidi ya Azam FC na baadaye klabu ya Simba. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Morogoro Pasco Kihanga amesema jitihada za MRFA kukamilisha uwanja huo, kuweka viti na miundombinu mingine kuwezesha mashabiki na wapenzi wa soka kushuhudia michezo ya ligi kuu kwenye ardhi ya nyumbani.
Kipindi hiki ambacho ligi imesimama tutakitumia sisi kikamilifu kwa maelekezo waliotupa ili tuweze kukamilisha. Inawezekana Simba nani Azam ana mechi tarehe 2 mwezi wa 5. Tunataka tuzitumie kikamilifu kuhakikisha yale tuliyoelekezwa tunayafanya. Pia tumeambiwa benchi la ufundi iweze kutoka pale kiwanjani lirudi ndani, nalo tutalifanya.
Kihanga amesema timu ya Mtibwa Sugar ilikwishaonyesha nia ya uhitaji wa uwanja huo na tayari kwa asilimia kubwa maelekezo ya bodi ya ligi yamekwisha fanyiwa kazi.
Na Mtibwa walishaomba kurudi uwanja wa Jamhuri Morogoro. Na ndio maana wamekuja kukagua. Kwa hiyo tunatarajia inawezekana tukikamilisha hivi vitu vidogo walivyosema, tunaweza kupata burudani ya mpira wa miguu ya Azam na Mtibwa na Simba na Mtibwa.
Baadhi yao mashabiki na wapenzi wa soka wakiwemo waandishi wa habari za michezo wamezungumzia mtazamo wao juu ya mwenendo wa usimamizi na uboreshaji wa viwanja katika sekta ya michezo.
Walipotoka kina Dickson Job, kina Msheli, bado hatujapata wachezaji wapya kutokana na viwanja vya mazoezi pia vinavyokuwa vichache. Kwa hiyo tunaomba wazingatie pande zote mbili, sio tu kuangalia kwenye ujaji wa ligi kuu katika mkoa wa Morogoro.
Soka Morogoro likaweza kuchangamka. Tunaamini kwamba kuwepo kwa ligi kuu ama kuchezwa kwa michuano ya ligi kuu hapa Morogoro kutaleta hamasa, kutaamsha soka la mkoa wa Morogoro.
Viwanja vya zamani vyote ambavyo vilikuwa vikitoa wachezaji wazuri, sasa hivi tunaona viwanja havifanyi kazi yoyote, vingine vimekuwa vikichezewa tu kwa msimu au kwa kipindi fulani, lakini muda mrefu tunaona viwanja vile vinakaa tu bila kufanyiwa shughuli yoyote.
Mtibwa Sugar wana mchezo wa nyumbani Mei 2 mwaka huu dhidi ya Azam FC na kwamba mpango uliopo ni kufanya mchezo huo ufanyikie hapa uwanja wa Jamhuri endapo bodi ya ligi itaridhia uwanja huo kutumika kwa michezo ya ligi kuu. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.
Asante Omari, tusonge mbele. Kocha mkuu wa timu ya soka ya Edmond ya mkoani Kilimanjaro, Mhina Salum, amesema uwepo wa ushindani katika First League msimu huu unatokana na timu nyingi kuwa ni nafasi ya kupanda moja kwa moja katika ligi ya Championship, kukwepa kucheza hatua ya mtoano na nyingine kujinasua katika janga la kushuka daraja.
Mhina anasema makocha wanafanya juhudi kubwa kuboresha vikosi vyao katika michuano ya First League kwa vile ushindani ni mkubwa na ni muhimu kukabiliana na ushindani huo hasa katika safu ya ushambuliaji.
Kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ndio matokeo ambayo yaliandikwa. Tunaangalia kwa sababu ligi imekuja kuwa na ushindani sana, hasa nafasi hizi tulizonazo. Kuna watu wanagombania nafasi ya kutokushuka, kuna watu wanagombania playoff ya kupanda na kuna watu wanagombania nafasi ya kupanda moja kwa moja. Kwa hivyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, tunajiandaa na mechi inayofuata.
Kocha wa timu ya Alliance FC Milambo Kamili amekiri ligi ya msimu huu imetawaliwa na ushindani na kwamba atakabiliana na ushindani huo kadri inavyowezekana.
Ushindani ni mkubwa sana kiukweli, hakuna mechi ya nyumbani wala ya ugenini, na ukweli ulivyo, kwanza timu zimesajili vizuri, lakini pia zimeandaliwa vizuri. Unaona mpira unaochezwa ni kama vile championship. Kwa hivyo ni kiwango bora kabisa cha timu zinavyoonyesha, na haya ni maendeleo ya mpira wetu, kwa sababu mwisho wa siku ni hawa hawa ndio wataenda kuwapokea wachezaji wa timu za taifa.
Meneja wa timu za shule za Alliance Nelson Marwa amesema sare walioipata dhidi ya timu ya Endumel FC ya mkoani Kilimanjaro kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza haiwezi kuwakatisha tamaa.
Hatukuanza vizuri, ila kwa sasa tunaenda vizuri sababu kocha aliyekuwepo tulibadilisha. Kwa hiyo kocha aliyopo kwa sasa tunaenda naye vizuri na tunaamini tutapata ushindi, na tunaamini ukiangalia benchi la ufundi letu linafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hatuna doubt na benchi la ufundi. Ni sisi kuendelea kulipa sapoti mashabiki na wadau wa mpira waendelee kulipa sapoti, na mimi tutafikia malengo.
Ligi hiyo inayoshirikisha timu 16 imegawanywa katika makundi mawili ya A na B, ambapo kundi B linaongozwa na timu ya Rhino Rangers ya Tabora yenye alama 27 huku Alliance FC ikishika nafasi ya 4 kwa alama zao 15. Abdullah Tilata wa Star TV.
Mambo ya kina Bernard James hayo. Haya, serikali imeshauriwa kutumia bonanza la michezo mbalimbali kwa lengo la kuwapata vijana wenye vipaji ambao watakuwa na manufaa katika sekta ya michezo kwa taifa siku za usoni. Mariam Emily ana taarifa hii.
Bonanza la michezo lililoandaliwa mahususi kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 62 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lililofanyika wilayani Muleba mkoani Kagera. Baadhi ya wadau wa michezo wanasema uwepo wa bonanza la michezo katika maeneo mbalimbali kutaibua vipaji vipya vya wanamichezo na kisha kuendelezwa na hivyo kuwa msaada kwa taifa, kitaifa na kimataifa.
Niombe kwamba serikali iandae mabonanza haya mara nyingi sana, itumie mabonanza haya kuwaelimisha vijana. Kupitia mabonanza haya iwaelimishe kuhusu muungano, iwaelimishe kuhusu amani, ili amani yetu Tanzania isivunjike.
Yafanyike makongamano mbalimbali, ifanyike michezo mbalimbali, zifanyike warsha mbalimbali kuhusiana na vijana kwa muda wa wiki nzima, kama ambavyo tunafanya hivi masuala ya mapinduzi yanafanyika wiki nzima. Kupitia hapo vijana wengi watapata elimu, wataelimika, watapata mambo muhimu yanayohusu muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.
Mkuu wa wilaya ya Muleba Daktari Abel Nyamahanga amesema kuwa dhima ya muungano ikihusishwa na michezo ni aina nyingine ya kuwaunganisha wanamichezo wa bara na visiwani Zanzibar.
Tanganyika na Zanzibar si tu tunaungana, bali tunakuwa familia moja na tunapendana na tunashikamana, tunatuishi popote, na ndio maana hata leo wala ushangai kumuona Mzanzibari hapa. Kwa hiyo kama tutamuita Mzanzibari, basi sisi tutakuwa ni Wazanzibara, wala ushangai kumuona Mtanganyika au Mtanzania anaishi Zanzibar. Wote ni wamoja, ni familia moja, na lazima tuishi kwa upendo na mshikamano mkubwa.
Kuhusiana kujenga umoja wa kitaifa kupitia michezo, Daktari Nyamahanga anatoa ufafanuzi.
Ni wasihi sana tutumie mawasiliano haya ya internet pamoja na mawasiliano mengine kwa ujumla wake kujenga umoja, kujenga mshikamano, kujenga udugu, kujenga uchumi na kutangaza fursa ambazo tunazo ndani ya wilaya ya Muleba na kuwatangazia wengine kwamba njooni Muleba muwekeze.
Bonanza la maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar limehusisha michezo mbalimbali na kuwahusisha watumishi wa serikali na wadau wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mariam Emily, Star TV, Kagera.